Tarehe 12 Januari mwaka 2016, wananchi wa visiwa vya Zanzibar na Watanzania kwa ujumla walisherehekea kilele cha maadhimisho ya kutimiza miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika katika uwanja wa Amani kisiwani Unguja. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria kwenye sherehe hizo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wengine ni Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambao ni mara yao ya kwanza kufika Zanzibar rasmi tokea kula kiapo cha kushika nyadhifa zao Novemba mwaka jana. Viongozi wengine waliohudhuria sherehe hizo ni pamoja na marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Dr. Jakaya Kikwete na Amani Abedi Karume, mawaziri, mabalozi wanaowakilisha nchi na taasisi za kimataifa zilizopo nchini Tanzania pamoja na viongozi wa vyama vya siasa. Akiwasili katika uwanja wa Amani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokelewa kwa shamra shamra za hali ya juu na wananchi waliokusanyika uwanjani hapo na kupokea salamu ya rais. Kwa kawaida katika maadhimisho hayo, Rais wa Zanzibar hulihutubia taifa, ambapo hotuba yake ilieleza mwelekeo wa kiuchumi, mafanikio yaliyopatikana katika utendaji wa serikali mwaka uliopita, sambamba na upatikanaji wa huduma za jamii kwa wananchi, pamoja na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa kwake kuiongoza nchi.
Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, napenda nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kiongoza awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuchaguliwa kwenu ni kielelezo cha imani walionayo wananchi kwenu na kwa Chama cha Mapinduzi. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuja kuungana nasi katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunakukaribisheni kwa furaha kubwa pamoja na viongozi wengine wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliohudhuria.
Kabla ya hotuba hiyo ambayo huchukuliwa kama dira ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alipokea maandamano ya wananchi ikiwa ni kielelezo cha kuyakubali na kuyaunga mkono mapinduzi hayo yaliyoleta ukombozi kwa wananchi wa Zanzibar miaka 52 iliyopita.
Wanaopita sasa ni waandamanaji waliobeba kichwa cha maandamano kikiwa na picha za viongozi wetu. Wa kwanza kabisa ni muasisi wa mapinduzi marehemu Mzee Amir Karume.
Mbali na kupokea maandamano ya wananchi, pia vikosi vya ulinzi na usalama vikiongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ vijimwaga kiwanjani kupiga gwaride kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakionyesha ukakamavu na ushujaa wa kivita.